Ruto mwenyewe alisema wajinga wameisha Kenya hii. Mbona sasa anafikiria wajinga wamekuja Kenya? Anafikiri sisi hatukuona ile mambo alifanyia Mlima Kenya. Anakuja kutuambia kwa Musangalile, Musangalile. Kwani sisi hatukuona? Na huko alikuwa anasema Mwathani agocwo, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Anakuja sasa kwetu kutuambia Musangalile. Alafu you expect us to buy into that. We shall not buy into that. We won't. We shall not. We shall not. And me, I'm saying, and I want to repeat, whether you like it or not, I want to tell you, Ruto is a one-term president. Ruto is a one-term president. I am telling you the truth.
Order, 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 order.
Forget about wale watu wanapiga kelele. Wacha hao watu wanapiga kelele, hao tulikuwa nao. Kelele yao ni 10 million strong, gini wasekao, sijui nini. Hiyo hakuna kitu inasaidia na haiwezi saidia Ruto. Haiwezi saidia Ruto.
Order, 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 order. Tukue na order.
Hiyo kelele ya gini wasekao 10 million strong tulifanya na haikutusaidia na haitasaidia Ruto. So what I'm telling you is that Ruto cannot win the 2027 election. Hata aende wapi, uende juu, urudi chini, uende magharibi, kulia, kushoto, hawezi shinda.
5 minutes.
Order, order, order. Tukue na order. We are in order, we are in order.
5 minutes.
We are in order. Your final remarks.
Alipoteza mlima, ameenda amejaribu Musangalile Western, imeshindikana. Sasa ameenda wapi? Ameenda kudanganya Woria huko. Huko amelaunch barabara ya 440 kilometers, haijaanza. Ameenda kulaunch ingine leo ya 700 kilometers. Na ile alilaunch huku ya 440 hata hakuna hata nini, tinga imegwara tu chini hivi. Hiyo bado. Wakienda mahali anafanya launching and relaunching and relaunching. Tombstone inakuwa edited tarehe na majina, anafanya relaunching. Na yeye mwenyewe alituambia wajinga wameisha Kenya. Sasa kwa nini saa hizi anafikiria wajinga wamerudi Kenya? He has no strategy. Strategy yake ya mwisho kabisa ilikuwa kumleta Raila. Hakuna strategy nyingine. Amejaribu, amesalamia Uhuru, imeshindikana. Amejaribu, ameweka Kindiki makamu, imeshindikana. Amejaribu, ameweka ma-CS kutoka Mlima Kenya wamefika 9, wamekataa, wamesema hatutaki. Amejaribu. I'm finalizing. I'm finalizing. Nataka kuongea. Wakati mimi nikishaongea, wakati mimi nimeongea ndio wazungumzaji wa serikali ndio wanatakanga waongee sasa. Na muwapatie serikali muwapatie nafasi wauza nguruwe kwa msikiti. Kwa sababu mimi najua 99% of these members are anti-government. 99% of you have lost jobs. 99% of you have lost businesses. 99% of you cannot afford a meal in a day. Then somebody comes to lecture you here how Ruto is a good president, how Ruto is a whatever. I am saying, what I'm saying,
Final remarks, final remarks, final remarks. Order, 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 order. Order, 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 order.
huyu lazima tamuheko, lazima malipo ni hapa hapa duniani. Sawa?
Mpelenge 5 minutes.
Alikuwa ameongea, kaa chini, fundi anaongea. Order, order, tuendelee, tuendelee.
Vile unanifanyia hivyo hata mimi lazima nikufanyie hivyo.
Fundi anaongea.
Lazima hata mimi nikufanyie hivyo.
Order, order, tukue na order.
Hapa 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 tu.
Kiongozi, kiongozi, kiongozi.
Ngoja ukuje hapa uone. So,
Your final remarks, your final remarks.
my final remarks.
Wewe, tukue strong. Order, order, out of order. Proceed, kiongozi.
What I'm saying is this. What I'm saying is this. Mnajua siasa ya pale nyuma,
Yes.
siasa ya pale nyuma ilikuanga tulipe tukusikize. Sawa?
Kuna a lot of discussion here. What is going on?
Mnyamaza
5 minutes, Kipelenge.
nini? Kwani uko na barua ya rais?
Ataongea serikali yao lazima Mheshimiwa nikishaongea serikali.
Hata kama uko na barua ya rais mnyamaze. Bwana kiongozi, proceed. Hata ikiwa na barua ya rais utatusomea baadaye.
Wewe speaker, speaker.
Proceed.
Dakika ni 5, Kipelenge.
Haya, pigeni kelele kwanza.
Wacha malize kupiga kelele.
Mpaka here.
Thank you.
We cannot be governed, we cannot be intimidated by the minority.
Even
We cannot. We cannot be intimidated by minority here. Sisi ndio majority hapa.
Final remarks. Order, order, order. Tukuwe na order.
We are the majority here, bwana. Yes.
Eh, anamalizia final remarks zake.
So we cannot be intimidated by a minority five people. Yes.
Kiongozi, final remarks.
Na ile kitu mimi nasema,
Yes.
ile kitu mimi nasema ni hii. Nasema hata kuna watu wengine wanachukia watu wa mlima. Kuna watu wengine wanachukia watu wa mlima, na watu wa mlima hawana shida. Kwa sababu watu wa mlima ile kitu walifanya ni hii. Watu wa mlima walienda kwa stage kupanda gari. Hiyo gari ilikuwa imeandikwa tu Busia. Walikuwa wanataka kwenda Busia. Wakaingia kwa gari. Gari imeondoka imeshika barabara ya kwenda Mombasa. Wakasema, "Driver, sisi tulikuwa tunaenda Busia. Unatupeleka wapi?" Wakaambia driver, "Tushukishe sisi turu." Wakashuka. So shida yenu na watu wa mlima iko wapi? That is what they did. Yes.
We, order, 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 order.
So unajua wewe ni mlevi wewe.
Kiongozi.
Yes.
Malizia, tukue fair. Tukue fair kwa wao.
Yes. So mimi hakuna mtu anaweza kunitisha. Kama ni mambo ya abduction, mimi najua. Hakuna mtu anaweza kutisha mimi. Hakuna, there is nobody who anaweza kunitisha hata hapo kwa kikao hakuna hata mmoja. Na mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Nataka nimalize kwa kusema hakuna mahali Ruto atatoa kura Kenya hii. There is nowhere. And you have heard ODM saying, ndio ujue miti inaendelea kuteleza. Siku ya nyani inakufa inakaribia. Umesikia ODM wakisema wamepanga rallies Western na Luo Nyanza kucounter nani? Kucounter Ruto. ODM wamepanga hivyo rallies ya kucounter Ruto because anakula ground ya ODM in Luo Nyanza and Western. Ndio ujue miti inaendelea kuteleza na ndio ujue hakuna mahali Ruto atatoa kura. The other thing I want to tell you as I finish, ile kitu inaenda kufanyika kwa Ruto ni ile ilifanyika 2002. There is a lot of noise here. Ile kitu inaenda kufanyika kwa Ruto ni kitu ilifanyika 2002. 2002, people walked out of Kibaki's government, nani, Moi's government, na ndio inaenda kufanyika kwa Ruto. People walked out of Moi's government, watu ambao walikuwa mawaziri wakiongozwa na akina Raila walked out of Moi's government. Lakini ile kitu mimi namaliza kwa kuambia ni kitu moja. Namaliza kwa kuambia hapo nyuma tulikuwa tunasema tulipe tukusikize kwa rallies, lakini saa hizi hata Ruto aliona Western na kila mahali anaenda. Saa hizi imegeuka nilipe nikusikie.
Nilipe nikusikie.
Saa hii unalipa kwanza, uongee mambo yako we, but unalipa kwa kwanza. So anywhere you will meet Ruto, tell him nilipe nifanye nini? Nikusikize. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndovu iwezi zikwa na pembe, ng'ombe iwezi chinjwa ikiwa na maziwa, na mbuzi iwezi zikwa na ngozi. Lazima itolewe nini? Ngozi. Ruto hakuna kitu atafanya between now and 2027 To change the situation. If there is nothing you will do. I am here to tell you the truth. Because kuna mtu mwingine atakuja kuwapatia false hopes. False hopes kama zile za religion. Kwamba Ruto ataperform. There is nothing.
Kama amemaliza.
Mimi, wewe umesikia nikitaja jina yako? Si mimi natoa yangu. Wewe si umetoka, si umeniambia umetoka kwa Kalonzo hujapewa fare, sasa umenikasirikia mimi. Huyo ameniambia ametoka kwa Kalonzo hajapewa fare. Sasa unakasirikia mimi. Huyu mzee ameniambia pale nimetoka kwa Kalonzo hajanipa fare. So analeta hiyo hasira kwangu. Na mimi siendangi kutafuta fare kwa wanasiasa. So
Hata ndio unataka kuanza sasa, ndio utaanza sasa. Pelenge hii anze.
What I'm saying is that
Hata Isa hajanini hajafika. Hata nini?
Bwana, wacha kuwa tu personal bwana.
That is against Ruto is good for us. 2027. Anything that is against Ruto is good for us.
Bwana, mbona nyinyi watu wa Gachagua mko concerned na mimi? Kazi yangu ya reception ni hapa bwana. Hata kama mmechukua Kiberenge awaongelee. Msikuwe tu personal bwana.
Ah, tunampea space.
Because nyinyi watu wa Gachagua tu nyinyi ndio mko tu na mimi. Kwa nini?
Tumpatie space.
Okay, fanya hivi. Fanya hivi hapana. Wachukua siasa. Sisi hatusupporti mtu. Kwa hivyo wakuu wapole wasituletee maneno yao hivi.
Namaliza kusema hivi. Namaliza kusema hivi. In 2027, we need a Trump like president in Kenya. A Trump like president. Mtu ambaye the first day in office atatoa executive order number 1 ya kupiga marufuku SHA. Executive order number 2 ya kupiga marufuku affordable housing. Executive order number 3 ya kupiga marufuku new university funding model. Executive order number 4 ya kupiga marufuku mradi wa Linda Ng'ombe arudishe Linda Mama. Executive order number 6, national lifestyle audit to everybody who has held a public office. Everybody. Executive order number 7. Executive order ya kupatia watu amnesty. If there is anything that you stole from the state, you surrender it within 7 days. Surrender it within 7 days. Na ile kitu ambayo tunataka tena 2027, mtu atakapoingia kwa ofisi, tunataka Miguna Miguna afanywe ODPP. ODPP.
30 seconds, 30 seconds, 30 seconds.
30 seconds.
30 seconds.
Na tunataka Maraga akuwe IEBC chairman. Na tunataka Martha Karua akuwe Attorney General. So that zile election tumekuanga nazo, 1 minute. Zile election tumekuanga nazo in the past. Zile election tumekuanga nazo in the past, na nataka munielewe vizuri. Zile election tumekuanga nazo in the past zilikuwa election ya brown hyena, black hyena, white hyena. Tunatoa brown hyena, tunaweka black hyena. Tunatoa white hyena, tunaweka black hyena. Ile election ambayo inakuja, that is an election for revolution. Hawa watu wote akina Ruto, akina nani, all of them, we must drain the swamp. All of them must go. Imeshindikana.
Wamejaribu kutuambia Mlima Kenya ni watu wabaya, tumewakataza. Mlima Kenya hatuna shida na hao, na hamtatuletea hiyo kadi ifaulu, kwa sababu mimi mahali natoka Western, shida yangu ni mbunge wangu, gavana wangu, seneta wangu.
2 seconds.
Mtu wa Mlima Kenya anakujia wapi hapo?
2 seconds. 2 seconds.
Anakujia wapi?
2 seconds.
So my last point,
Order.
Wanasema ule ni Mkenya. Wanasema tu ule ni Mkenya.
and I want to say this, I want to remind my brothers here.
1 second.
Yes, one second. I want to remind my brothers. Me, I have no problem with anybody who supports the government. Mi sina shida na hawa watu. I have no problem with them. I have no problem with the flies hovering around the ass of an elephant. But I have a problem with the elephant coming to our farms to eat our crops. That is my problem. And before you swallow an okeke, measure the diameter of your anus. Unajua wewe ni Elichamo na Elichamo hawako hapa Nairobi. Wewe ni Elichamo kwanza Nairobi.
Umeapologize.